Wiki hii katika Kabumbu.
Lakini si inawezekana kwamba mchezaji ambaye kaingia kwenye mgogoro bado alikuwepo kwenye ripoti, lakini bado pia kaingia kwenye mgogoro wa usajili?
Kwa hiyo kwanza ripoti hakuna.
Makocha mmekuwa hakuna utaratibu wa kuandika ripoti.
Matatizo mengine ni kwenye swala la uongozi, kwa sababu ukiangalia timu nyingi za Tanzania wanahusika sana na usajili wanakuwa ni viongozi tofauti na walimu.
Mchezaji mwenyewe anayekwenda kusaini, wachezaji wengi wa Tanzania wanakwenda kusaini pale wanapoangalia tarakimu.
Unaahidi milioni 5 unampa milioni 2.5, mshahara unakuwa hafifu, anaishi mazingira mabovu, na kati kwenye mkataba mmeelewana na mmesikilizana.
Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Internet yenye kasi, kupita kwenye mitandao mbalimbali, kuperuse, kudownload picha, video ukiwa na mtandao wa Vodacom, mambo yote unayafanya kwa uhakika zaidi. Karibu kwenye Kabumbu Show kupitia hapa East Africa TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, Suleiman Matola, Ibrahim Masud Maestro ndio niko nao katika siku ya leo.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Wakati bado ukiendelea kuperuzi huku ukipitia kutazama Kabumbu Show, mimi nakualika tena kwa mara nyingine, na kikubwa tunaiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Dirisha la usajili likiwa limefungwa, lakini ligi tayari ikiwa imekwisha anza, bado kunakuwa na migogoro ambayo inahusiana na usajili, kiasi cha kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwenye vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imepelekea kufungiwa kwa sababu ya migogoro hii ya usajili. Maestro, nini shida? Yanatatuliwaje haya?
Mimi moja kwa moja matatizo ya kwanza napeleka kwenye sehemu ya ufundi ambayo nafikiri uongozi unahusika zaidi.
Sehemu ya ufundi kwa maana ya gani? Ya shirikisho au club?
Sehemu ya ufundi kwenye club level. Unaweza kukuta ligi inamalizika. Wakati ligi inamalizika huwezi kukuta ripoti ambayo inahusiana na ufundi kwamba baada ya ligi kumalizika, kama tumecheza ligi, phase ya kwanza ilikuwa na matatizo haya, phase ya pili ikawa na matatizo haya. Baada ya hapo sasa club kama club tunahitaji kufanya and kureinforce nguvu ya wachezaji wengine wapya, na tunamhitaji fulani na fulani kwa sababu ya kuweza kuziba pengo hili na hili na hili. Na bahati mbaya zaidi, kwa nini nimehusisha pia zaidi na uongozi, inawezekana mabenchi mengi ya ufundi huwa sio yale ambayo yanayomaliza ligi, sio yale ambayo yanakuja kuanza ligi katika klabu nyingine. Unaweza kukuta walimu ama mabenchi hayo ya ufundi yanahusika kwenye msimu mmoja. Baada ya msimu mmoja kumalizika, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ina maana huyu akiondoka anaona kwa nini andike ripoti. Kwanza hana uhakika na kibarua chake, contract yake imekwisha ama haijaisha, ataongezewa ama hataongezewa, atafukuzwa ama hatofukuzwa. Kwa hiyo
Lakini si inawezekana kwamba mchezaji ambaye kaingia kwenye mgogoro bado alikuwepo kwenye ripoti, lakini bado pia kaingia kwenye mgogoro wa usajili?
kwanza ripoti hakuna, ripoti nyingi hakuna. Mimi nataka kuambia asilimia kubwa ripoti huwa hazipo, asilimia kubwa. Kwenye timu 16 za ligi, kama kutakuwa kuna ripoti basi ni kwa walimu ambao watakuwa ni well prof, ambao Wamekuja wanajua wanatakiwa kufanya nini, wafanye kazi yao kivipi. Kwa mazingira rahisi ninaweza kusema kwamba mahusiano mazuri baina ya uongozi na mabenchi ya ufundi kidogo huwa yanatengeneza picha ambayo ya kuweza kutufanya sisi tukafanya haraka kuhusiana na masala haya ya kureinforce squad kwa ajili ya season inayofuata. Lakini pia kuna matatizo mengine upande wa pili, umasikini inawezekana klabu zikashindwa kuwa na uwezo wa kuweza kupata wao wachezaji, zikaja kupata zingine funds katika dakika za mwisho kabisa, zikaja kuchukua wale wachezaji ambao tunataka dakika za mwisho kabisa. Na bahati mbaya ingine ambayo inaonekana hapo, wachezaji wengi wa Tanzania hawana watu mbele ambao wanaongoza kutengeneza mazingira kufahamu nini mikataba yao inasema, mikataba yao inaisha lini, mikataba yao inawakataza kitu gani. Kwa hiyo matatizo haya ni mengi. Kwa hiyo kwa ujumla professionalism inatusababisha kukutana na matatizo makubwa kama hayo unayozungumza.
Matola, makocha mmekuwa hakuna utaratibu wa kuandika ripoti. Huwa tunasikia tu nimeandaa ripoti, lakini ripoti hazifiki.
Ni kweli ni lazima uandae ripoti, lakini kama anavyoongea Maestro, utaratibu umekuwepo hamna. Lakini mimi naweza kusema kwamba matatizo mengine ni kwenye swala la uongozi, kwa sababu ukiangalia timu nyingi za Tanzania wanahusika sana na usajili wanakuwa ni viongozi tofauti na walimu. Lakini wewe kama kiongozi, kabla hujafikia hatua kwenda kumsajili mchezaji huyu, lazima ujue kweli alikotoka, kama alikuwa na mkataba au alikuwa hana mkataba, kwa sababu sheria inasema kabisa huwezi kuongea na mchezaji kama akiwa na mkataba katika timu nyingine. Kwa hiyo kama wangeweza kufuata utaratibu kwamba mimi namtaka Maestro, lakini Maestro alikuwa anachezea timu fulani, kwanza lazima niulize viongozi wa timu ile kule, bana, huyu mtu bado mna mkataba naye? Kama huwezi kuuliza kule, basi unaweza kwenda TFF pale, kwa sababu TFF nafikiri mkataba wa wachezaji wote ipo, and then ndio uulize. Baada ya kuona kweli huyu mtu hana mkataba, sasa wewe ndio unaweza kuanza naye maongezi. Lakini kama ana mkataba, kama unamhitaji, ufanye maongezi na klabu yake na ndio msajili. Lakini mimi nashangaa leo unamsajili mtu akiwa bado ana mkataba na klabu yake nyingine, umefuata utaratibu gani? Mimi nafikiri kwamba ni uelewa mdogo sana wa viongozi wetu sasa hivi.
Hii ni Kabumbu Show hapa hapa East Africa TV. Tuko pamoja na Vodacom. Unataka kudownload video au picha ambazo zinaingia ingia, basi internet yenye kasi zaidi ya Vodacom haitakuangusha.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua. Yes!
Mshindi wetu ni Rachel Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Tumerudi tena kwa nguvu ya Vodacom, wanatuwezesha kuperuzi katika mitandao kwa kasi zaidi kupitia internet yao. Ukurasa wetu wa Facebook, Freddy John wa Ifakara Tanzania anasema mimi nafikiri TFF waangalie vizuri sheria zao, hasa katika nidhamu za wachezaji na juu ya mikataba yao, kwani suala hili limeonekana likijitokeza sana katika ligi yetu.
Hata kama ni kuangalia mikataba Tanzania, wakati mwingine unaweza kuilaumu federation, ila makosa yake yako, utalaumu makosa yake yapo, lakini mimi bado narudi pale pale, pia elimu kwa wachezaji ipo. Elimu kwa wachezaji ipo. Kuna watu wanatakiwa wajue kwamba hivi kwenye kipindi cha miezi 6 kabla mkataba kumalizika ndicho kipindi ambacho inatakiwa labda mtu azungumze na klabu nyingine, sio? Unaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Lakini mchezaji mwenyewe anayekwenda kusaini, wachezaji wengi wa Tanzania wanakwenda kusaini pale wanapoangalia tarakimu. Tarakimu. Whether hujajua contract yako inasema nini, hujui maana. Kuna wapenzi wengi wa klabu hizi kubwa, wapenzi wengi kubwa, klabu ndogo, wanaweza kuwasaidia watu. Tena pasipo maskini ya Mungu hata kuacha chochote. Mchezaji anashindwa kupeleka mkataba wake, kutoka bana, naomba nisaidie kaka, brother, nisaidie tu mkataba wangu niangalie maslahi yangu hapa yako wapi. Hichi ni kitu cha kwanza. Lakini wao ukiwekewa form zile pale, wanaangalia tarakimu ni kiasi gani, basi wanasaini pale, wanachukua pesa,
Aswanangu.
Na wajua umekufungaje ndani huko.
basi hamna chochote kwamba mkataba unakufunga vipi. Inawezekana katika ule mkataba unasema kwamba hivi wewe hutakiwi kuondoka katika sehemu ya nyumba yako labda kila baada ya saa 2 usiku.
Wewe una saini.
Daniel Daudi toka Morogoro anasema kwamba ukiacha matatizo ya vilabu kutofuata taratibu, kiini cha yote ni TFF na vyombo vyake. Mathalan, kamati ya nidhamu na hadhi za wachezaji kufanya maamuzi yenye ukakasi ambayo hujenga dhana kwa watu kuwa hulenga kuzibeba baadhi ya timu, kwani kama sheria zingefuatwa hata zile timu zinazofanya magumashi kwenye usajili zingeacha kwa kuhofia adhabu.
Ni kweli, mimi nafikiri ameongea sahihi kabisa. Hata katika upande wetu kamati kama hizo TFF kweli wamekuwa wakizibeba sana kwa baadhi ya vilabu hasa vinapokuja migogoro kama hiyo yani. Lakini nafikiri kama wangefuata vitu ambavyo vimenyoka, mimi nafikiri matatizo kama hayo yangeweza kuisha kabisa.
Nasoro Salum Alwade anasema kikubwa wachezaji wenyewe wajitambue, huwezi kubadili jina ili udanganye huu wakati mwingine kabisa. La pili, mchezaji aamue, asiamuliwe kucheza timu anayoitaka na asikubali kulishwa maneno kwa wenye kuwasajili, hawana kosa kozi wamedanganywa, wangeambiwa ukweli wasingesajiliwa. Hamidu Jumanne anasema mchezaji anayedanganya jina sawa kafungiwa ili iwe fundisho, na kusajili timu ukiwa na mkataba adhabu moja kwa mchezaji. Pili, kiongozi aliyemshawishi asajili akiwa bado na mkataba haujaisha apewe adhabu kali sana ili iwe fundisho mwaka mwingine asijirudie.
Kuna mwaka tena huyo alodanganya jina. Unajua kuna mwaka Simba ilimsajili Francis Mwikalo nafikiri kutoka Afrika. Alikuwa ni mchezaji wa Muheza Shooting Stars. Coast walikuwa wanajua kama Simba walikuwa huyu ni mchezaji wa Muheza Shooting Stars. Alikuwa anaitwa Francis Mwikalo, lakini alikuja Simba akanaitwa Fura Mwikalo. Unajua ni miaka 80 hiyo. Marehemu Yusuf Bana alicheza msimu mmoja nakumbuka Simba kutoka Pamba. Kwenye miaka 81, 81 akacheza Simba, nafikiri 82 na kuna Young Africans. Anabadilika kuna Young Africans, amekwenda kusaini fomu za Young Africans, anaitwa, anasema mimi siitwi Yusuf Bana, naitwa Yusuf Athmani Ismail. Akapitishwa. Lakini mwisho wa siku, wakati huo ulikuwa ni utaratibu ambao hakuna, sio wa kisasa kama ulivyo sasa. Dunia sasa unafahamu picha hii ya kwako, kila kitu cha kwako hichi. Watu wanakuona kama umefoji kwa sababu ni jinai. Kwa hiyo watu wanakuona.
Hiyo ni Premier kidogo ndio mambo kama, lakini hata juzi imetoka matatizo kama kwenye ligi daraja, hasa hizi ligi za mikoa kupanda kwenda daraja la kwanza, matatizo kama yametokea mengi sana. Kuna timu kama ya Singida ile pale Mosisho na mambo kama haya, hata timu ya nani ile ya ilikuwepo Namungo, mtu anachomoa picha anatumia jina la huyu.
Na Mungu sio kule Lindi.
Ni vitu ambavyo katika ligi ndogo ndio vinatumika sana vitu kama hivi.
Na zimepandishwa daraja pamoja na hivyo, zimepandishwa daraja.
Lakini kuna pamoja kupandishwa daraja, kuna nyingine imeshushwa kwa kosa hilo hilo na nyingine imepandishwa kwa kosa hilo hilo.
Na ingine na huku ikatozwa fine.
Kosa hilo hilo moja jirani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Lakini mmoja kapanda
Sasa
mwingine na mwingine kashushwa mwenye kosa.
mwenye kosa, mwingine ambaye kwa maana ya Namungo anakosa kama la Stendi Misuna,
hapa ni nani?
Ni sunna.
lakini Misuna kaadhibiwa, Namungo yeye analipa fine tu.
Maana Mungu kaachiwa.
Analipa fine. Unaona mambo yanapokuja? Hiyo.
Tutarudi kuiangalia hapo. Hebu tutoke hapo sasa tuingie zetu mtaani. Frank Charles Kibebe yeye yuko mtaani huko, yuko na kina nani leo? Frank Charles.
Sasa na Clifford Marion Ndimbo, tuko mtaani hivi sasa kuzungumza na wadau wa soka tukiwa tunawezeshwa kwa uzuri kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, Uncle Chalaza. Mengi mmezungumza hapo studio, na sisi ni fursa yetu sasa kuweka mjadala mpana huku mtaani na wadau wa soka. Tumetazama, tumeangalia namna ambavyo studio wanajaribu kuzungumzia hii issue ya usajili wachezaji wa ndani. Usajili umefungwa, lakini tumeona migogoro kadha wa kadha. Mchezaji unasajiliwa huku wakati na mkataba na timu hii. Nani alaumiwe kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutokea?
Kuna kitu ambacho kinajitokeza katika wachezaji ambacho ni mpira. Sisi tumeshindwa kuelewa kama mpira ni taaluma kama taaluma zingine zote. Kwa maana hiyo sisi kinachokuja kwa kuta wachezaji wetu ni kama hivi, kwa mfano kama Fence Yanga hapa tunao wachezaji ambao tunawatoa mtaani. Mshasikia anajisikia yuko Yanga, yuko Simba, yuko Azam, lakini toka awali hakujengwa katika misingi ya kuwa mchezaji mkubwa, kuwa professional. Inakuwa ni kwamba anaona kama kitu cha mchezo cha kawaida. Ni kwamba hatuna elimu ya awali ya kujua kwamba bwana huyu atakuwa professional. Yani ningekuwa imetengenezwa kama academy, kwamba mchezaji toka awali anakuwa ametengenezwa, anajua taaluma yake ni nini na misingi gani itengenezwe. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida ambao tunakuwa hawajielewi. Sawa, wanahusika, lakini mtu wa kwanza kabisa mshtakiwa namba moja ni yeye, kutokana na nini? Yeye ndo mwenyewe amesaini mkataba, anajua kabisa nimesaini Mwadui. Anatoka Mwadui anakuja labda kurubuniwa, labda yeye mwenyewe anaenda anasaini tena klabu nyingine. Kwamba yeye mwenyewe kwanza ndio mshtakiwa namba moja. Mshtakiwa namba mbili atakuwa ni klabu kwa sababu hajafuatilia.
Mpaka anakuja kusaini au hujamfuatilia nao wana matatizo. Lakini kikubwa mchezaji mwenyewe akishajitambua hilo inakuwa tena haliwezekani.
Mimi nafikiri ni wote pande mbili wanahusika, upande wa management kama wao kama klabu, na upande wa pili ni vyama vyetu vya mpira wa soka hapa kwetu. Klabu kama klabu, kwa nini inatokea kitu kama hichi kwamba mpaka mchezaji inajulikana baadaye kwamba kuna timu ambayo alikuwa na mkataba nayo? Umeona eh? Ni kwamba wao ufuatiliaji wao wanaonekana hawako makini na kazi yao. Umeona eh? Kwa sababu wao details zao si zipo wachezaji kama wachezaji, kwamba kama wao wangekuwa makini, kwa nini wasingegundua kwamba kabla ule mchezaji hajafika kwenye klabu ambayo anatakiwa asajiliwe upya, kwa nini wao wasiende wakatoa angalizo, jamani, no, huyu mchezaji mbona ana mkataba na timu fulani?
Hii yote huwezi kuanza kulaumu kwa Wile kwa sababu ni mfumo mbovu wa TFF. Kwa hiyo hili jambo hatuwezi tukasema kwamba kaanza William. Sio kwamba ameanza William, limeanza muda na muda. Unasikia Kevi kaenda Simba kiblabla, huyu katoka huku kiblabla, huyu katoka hivi kaenda kiblabla, hata Hassan Kessy.
Hata Hassan Kessy pia
Kwa hiyo mambo kama haya kwa mpangilio mwingine sio kwamba kwa Wile. Labda unaweza kushangaa then Wile alikuwa zake Ndanda. Ndanda mkataba wake ulitakiwa mboreshe, umeshindwa kuboreshwa. Sasa afanyaje? Anakuja na tamaa, labda ana shida za kifamilia, ana shida zake kama yeye mwenyewe. Na kinachotakiwa tunapozidi kwenda, tukitaka tuendelee kimfumo wa soka, tuwaige wenzetu. Unambana mtu mkataba miaka miwili, unampa milioni, unaahidi milioni 5, unampa milioni 2.5, mshahara unakuwa hafifu. Anaishi mazingira mabovu, na kati kwenye mkataba mmeelewana na mmesikilizana.
utampa kila kitu, lakini hauja
Utampa kila kitu lakini haumpi kila kitu. Kwa hiyo tuseme cha kufanya, unaweza kusema uanze hii, sasa unamfungia mtu kama William mwaka mmoja. Ndio maisha yake, ndio kazi yake. Mpira kazi sasa hivi, mpira sio bla bla. Unamfungia kwa kipindi kama hiki, yeye ataishi vipi? Yeye atakaa vipi?
Ili swala sio la leo wala jana wala juzi. Mimi nahisi TFF labda, au sio bwana, kama chama cha soka hapa Tanzania, au sio bwana, ambacho kinaweza kufanya kitu chochote hapa, kinaweza kikaweka wazi mikataba ya wachezaji na timu zao. Yaani ina maana ipo tu, yani ile kodi inatakiwa iwepo yani. Ile kodi inatakiwa iwepo hasa TFF pale. Nahisi hata mchezaji akiwa, yani huyu mchezaji kama angetokea kwenye academy angefundishwa vitu vingi. Yeye mwenyewe kama yeye na sheria zake, au sio bwana? Yeye kama yeye na sheria zake, au sio bwana? Ina maana pale anafundishwa soka pamoja na maisha yake ya mbele, hasa unapozungumzia hapa kuhusu swala la mikataba.
Kukosekana malezi bora kwa wachezaji tangu mwanzo, yani zile academy, ndio maoni ya mdau wa soka kwamba ndio sababu kubwa ya haya yote kutokea, hasa wakati huu wa dirisha la usajili baada ya kufungwa. Mengi yametokea, mengi yamesababishwa na wachezaji, lakini pia viongozi kutoangalia kama mchezaji ana mkataba ama hana mkataba, isipokuwa tu ana saini tu. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, Uncle Chalaza, nilikuwa huku mtaani na kurejesha kwake Clifford Mario Ndimbo. Asante sana Vodacom, kazi inabaki kuwa kwako mtazamaji.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Huko ni kutoka mtaani, Frank Charles Gibebe. Mimi narudi zangu hapa kwa wachambuzi wangu kocha Suleiman Matola pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo pazia lake tayari limeshaanza. Tumeshuhudia mechi ambazo zimechezwa kwenye ufunguzi, lakini katikati ya wiki pia kuna mechi ambayo imechezwa. Ukiangalia Simba msimu uliopita ambao walimaliza kwa machungu, wameanza kwa kasi kubwa wakipata ushindi mbele ya Ndanda uwanja wa Taifa.
Kwangu mimi mechi ya Simba na Ndanda ilikuwa mechi nzuri kwa Simba, walifanya vizuri sana. Lakini still nitaendelea kusema kitu kimoja, Simba bado ina individual players zaidi, wachezaji wana uwezo binafsi wengi zaidi.
Bado inahitaji kupata kitu kinachoitwa chemistry katika kwa mchezo, muunganiko wa timu kama timu, kwa sababu inacheza binafsi zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja. Wana uwezo mzuri sana wachezaji, wana uwezo mzuri sana.
Uwezo binafsi.
Nafikiri African Lyon na sitaki kuzungumza zaidi. African Lyon na Azam, African Lyon walikuja kimjini mjini sana. Nafikiri unakumbuka hata kwenye season ambayo African Lyon walikuwepo kwenye ligi mara ya kwanza, walisumbua Azam pale pale. Nafikiri kuna goli lilifungwa na nani? Azam walifungwa goli 1-0. This time around na African Lyon walikuwa wanaisumbua sana Azam.
Afrika leo sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku Azam pia wanahitaji pia muunganiko. Wana wachezaji wengi wazuri, lakini bado wana kazi kubwa sana, kwa sababu kikosi kimepanguka panguka sana kile, mpaka kuweza kuja kukaa sawa sawa kitachukua muda mrefu sana.
Ruvu Shooting wanasema wamekuja kufanya mapinduzi na mechi yao ya kwanza tu kurejea katika ligi kuu wanampiga Mtibwa nyumbani kwake pale Manungu.
Mimi nasema sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kumfunga Mtibwa nyumbani kwake. Kweli Ruvu Shooting wameonyesha kabisa amekuja kitofauti, lakini sio Ruvu tu, hata ukiangalia karibuni timu zote zilizopanda Premier msimu zimekuja kitofauti. Ukiangalia kama ilivyosema Maestro Africa Lyon, huwezi kutegemea kama anza katoa sare na Azam ambako tena Azam mwenyewe kaja akachomoa. Ukimwangalia Mbao kaenda kusumbua kwa stendi. Kwa hiyo ukiangalia timu ambazo zimepanda msimu kidogo zinaonekana kuja kitofauti kabisa na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamekizoea kwamba timu kutoka daraja la kwanza zinakuwa zinakuja zikiwa ni loni, lakini sasa hivi inaonekana wakija wakiwa wagumu kabisa. Ukiangalia Majimaji ujue sasa hivi wana matatizo sana ujue. Kwanza ukiangalia kwamba hawana mwalimu mpaka sasa hivi, walikuwa na Kali wameondoka kwa sababu ya financial mbovu. Alikuwepo yule kocha wa msaidizi na nini Banyai vile vile ameondoka. Ni timu ambayo inasimamiwa na meneja, ni kitu ambacho kwa sababu ameondoka wale, kwa sababu timu inaukata sasa hivi haina mfadhili, mfadhili aliyekuwa pale ameondoka. Kwa hiyo naweza kusema Majimaji sasa hivi ni watu ambao wanaenda tu mradi waende. Kwa hiyo mimi nafikiri matokeo hayo mimi hayakuni nani kabisa, nitegemea lazima matokeo kama hayo yaweze kutokea kwa Majimaji.
Pia ingewezekana hata Prisons ungeweza kupata ushindi mkubwa. Prisons haijabadilika, timu iko vile vile, kwa ina maana hata hao Ruvu wametoka chini na moto vile vile, nafikiri
Ni kweli.
Wametoka chini na moto.
hawakusimama.
Weekend hii mechi zinaendelea. Mbao FC dhidi ya Mwadui, JKT Ruvu wanacheza dhidi ya Simba, Kagera Sugar watakuwa nyumbani kucheza na Stand United, Ndanda FC wanaofuata Mtibwa Sugar, Azam FC wanacheza na Maji Maji, wakati Tanzania Prisons wao watakuwa nyumbani kucheza na Ruvu Shooting. Hizo ndo mechi za weekend hii. Mgeni wetu wa wiki hii tumtazame anasema nini.
Ukisikia hivi unaweza ukahisi kwamba wachezaji wa Tanzania labda wana akili gani, mtu anasaini mikataba hivi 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 hivi, lakini ukifuatilia kabisa kiuhalisia na jinsi gani mipira duniani inavyoendeshwa, yani mchezaji hapo anatakosa yani hata sifuri yani, isipokuwa ni mifumo tu. Unapotaka kuanzisha mifumo yako mwenyewe tofauti na wale watu tayari washa advance kwenye mpira, mara nyingi sasa unakuta huku wewe mifumo yako unaanzisha inaleta sana matatizo. FA wao wanafuata vizuri tu, pengine wanafuata hata mifumo kutoka CAF huko wanaiga, lakini vilabu hawataki kuiga. Vilabu wana kitu kimoja yani. Mchezaji mpira unamchukua Simon Msuva. Simon Msuva ujue yule ni mtu amezaliwa. Wakati anazaliwa alizaliwa na wazazi wake. Ina maana wale wanamlea yani mpaka ndani kufikia miaka 18 hadi 20 wale wanajitolea kwa hali na mali. Sasa kwenye mfumo ambao wewe vikiongozi uko kwenye timu ya Simba au Yanga, hutaki kuwatambua wale waliomlea Simon Msuva, ndio inasababisha wewe unaingia mkataba wa ujanja ujanja na Simon Msuva. Na wale watu wa vilabu wanawakwepa wale watu yani ambao waliwalea wale watu ili wawepo toka kwenye maongezi yale, kwa kuwa yani kiaki kabisa katika mifumo iliyowekwa nilokuambia ya wenzetu walioendelea, kiaki kabisa inatakiwa wale waliomlea Simon Msuva wakati ule Msuva anaenda Yanga ni lazima wapate pesa. Kwa hiyo mnapomzungumzia mkataba kwamba mchezaji ataingia mkataba wa mwaka mmoja, inatakiwa ule muda mnasaini mkataba sawa, umempa ile pesa anayohitaji. Lakini sasa wewe unasaini mkataba pale, ule mkataba ule umpi, unamsainisha makaratasi, unasema mpaka apigwe mihuri. Lakini yeye anapoondoka pale kwenye kile chumba cha kusaini mkataba, yeye aondoki na chochote yani kinachoonyesha ushahidi kwamba yeye alisaini vile. Alafu baadaye ile mikataba inapoenda inapigwa sijui ikapigwe mihuri, yule mchezaji kule kopi ile haichukuliwi kuja aletewe pale. TFF waliliona hilo mwaka jana, wakabadilisha sheria, sasa hivi inatakiwa ziende kopi tatu za mikataba. Kwa kuwa kila mtu anaingia mkataba, ukiingia mkataba inatakiwa shahidi wa upande wa yule mtu ambaye anaingia mkataba awepo, na yule mtu anaingia mkataba asaini, na wale watu wanaoingia na mkataba wasaini. Lakini kila hata hadi mashahidi wanatakiwa wawe na kopi zile. Sasa utakuta watu hawana kopi, mashahidi hawatakiwi. Mwangalie Mbwana Samatta.
Mfano si Mbwana Samatta unamuona anacheza pale Gent. Juzi unaona yani anatokea hivi anapiga bao lile, anamzidi mbio beki, anapiga bao. Kwani Mbwana Samatta si ndio amekuja amecheza tu TP Mazembe hapa. Alitoka kule African Lyon, alipocheza kule African Lyon chini kule Kimbangulile, akacheza African Lyon. Hata Simba alipokuja Mbwana Samatta kucheza kwa muda mrefu, kwa alipomsajili muda mwingi aliweka msimamo. Ndio tunarudi kwenye ile mikataba ninayokuambia. Mbwana Samatta kuna wale kina Jamali Kasongo wanasimamia.
Huyo ni mgeni wetu wa wiki hii ambaye ndo anatufikishia mwisho wa Kabumbu Show. Kocha Suleiman Watola, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante sana kwa crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera ambao wametuwezesha sisi kuweza kutokea mbele yako. Lakini asante pia kwa Vodacom ambao wanatuwezesha kuendelea kuperuzi tu katika mitandao na kuweza kudownload video pamoja na picha mbalimbali kwa kutumia internet yao ambayo ina kasi zaidi.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua. Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Kwa jina naitwa Miraji Adam Selemani, ni mtoto wa sita katika familia ya mtoto wa mzee Adam Selemani. Shule ya msingi nilisomea Morogoro na sekondari zote nilisomea Morogoro. Yeah, nimekaa sana Morogoro. Maisha yangu ya soka nilianzia Morogoro. Timu za mtaani, nimetoka timu za mtaani, kuna timu ambayo tulianzisha sisi wenyewe, timu ya vijana mtaani tumecheza cheza. Baadaye baada ya kuona sasa kidogo umri unazidi kwenda, tukamtafuta mwalimu. Mwalimu anaitwa ni Kanali Tike wa Morogoro pale pale, ndo tukawa tupo naye paka anatufundisha fundisha. Kwa hiyo basi imeendaenda mpaka yani kifupi nimetokea kwenye hiyo taasisi. Sasa hivi ni taasisi, ishakuwa taasisi sasa. 2010 nilienda kwenye Coca-Cola, kama tuseme nilienda kupata uzoefu kwa sababu sikupata sana nafasi. 2011 nimechaguliwa tena Coca-Cola. 2011 nikawa napata nafasi nacheza, Mungu kajalia nikapata kuwa mchezaji bora wa mashindano yale. Baada ya pale nikachaguliwa timu ya taifa ya vijana under 17 Serengeti Boys chini ya Kim Poulsen na Julio. Nikawa captain pale under 17, cheza under 17. Jopo la viongozi wa Azam chini ya under 20 chini ya yule Muhindi Vivek wakanichagua kujiunga na akademi yao. Nikacheza Simba B pale, kwa sababu nilienda pale nilikuta mashindano ya Spite. Nimecheza Spite mpaka hatua ya mwisho, baadaye nikaja nikacheza nani Waikapu, kucheza Waikapu ile nikaja kupandishwa timu kubwa. Kwenda nikaenda kucheza mashindano ya Mapinduzi Cup, kama unakumbuka kipindi ambacho kocha Simba kocha alikupo Patrick Lewin ndo alikuwa amekuja. Basi nimecheza cheza 2013 ile mwezi wa 9 nakumbuka tulicheza mechi na Mgambo, tulikuwa tumeshinda goli 6. Nilivunjika mguu.
Okay.
Ya, nilivunjika mguu, kwa hiyo nilikaa nje sana zaidi ya miezi 8. Miezi 8, miezi 6. Kwa hiyo basi baada ya kuja kurudi tena nikawa confidence ile ikawa imepotea. Kwa hiyo nikawa sasa nikawa muoga kama vile ndo naanza sasa kucheza, kwa sababu unajua nje sikuwahi kuumia. Kuna mzee mmoja yupo ambaye tuseme ana mapenzi na mimi. Ni mwanachama wa Simba. Ana mapenzi na mimi, akanipigia simu, bwana Miraji njoo. Ni mtu ambaye ananikubali. Akanipigia, Miraji njoo. Najua sasa hivi hauna timu, upo nyumbani.
Team kaenda
Coastal anakuhitaji, uende ukacheze na ukazibe nafasi ya mtu fulani. Kaambia sawa, mimi nikatoka zangu Morogoro, nikaja zangu mpaka Dar. Nikaongea naye nani yule viongozi wa Coast, tukakubaliana. Kweli Mungu kanijalia, nimepata nafasi Coast. Nimeonesha kidogo ambacho nilichokuwa nacho. Naamini sasa ligi itakapokuja kuanza, hii ligi itakayoanza tutakula sahani moja.
African maisha yako.
Yaani siwezi kusahau siku ambayo niliumia, nilivunjika mguu.
Siwezi kuisahau kwa sababu kama ingekuwa yule dokta wa Simba Yasin Gembe, kama asingesimama kidete na mimi. Jambo ambalo lilinifurahisha sana ni performance ambayo nimeifanya msimu ulioisha.
Msimu uliopita.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.